Kitabu ambacho nipo nacho mkononi mwangu kimeandikwa Mutunu at-Tauhidi, na ameziandika mutuni sita: thalathatu al-usuli, kashfu ash-shubuhati, al-qawaid al-arba'u, sittatu usulin 'azimati, fadlu al-islami, nawaqid al-islam. Hivi ni vitabu vya Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. أوصى بها العلماء لطلبة العلم المبتدئين والمستفيدين. Wamehusia vitabu hivi wanawachuoni visomwe na wanafunzi wanaoanza kusoma, bali pia washikamane navyo wanafunzi ambao tayari wameshastafidi katika elimu. Havitoshelezi vitabu hivi kwamba tayari shavisoma ni viweke pembeni, la, fawaid zilizokuwemo humu hazidhibitiki. Na vitabu hivi kwa historia ya haraka haraka, Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab aliviandika hasatan kwa yale waliokuwa nayo kaumu yake wakati ule. Kwa hiyo ndani yake humu kuna vitabu ambavyo vinaonyesha munakashat, majadiliano baina yake na watu ambao wapo kinyume na mrengo wa tauhid. Kwa hiyo humu pia kuna mijadala hiyo kwenye kitabu hasatan Kashfu Shubuhat. Wakaita ahlul ilm hii ni silaha adhim ya muwahhid, mwenye kumpwekesha Allah. Hii ndio silaha yake atakayokuwa anatembea nayo kifuani mwake. Kwa hiyo itapendeza mtu ambaye anataka kuwa na silaha hizi, adilla zilizokuwemo azidhibiti, al-adilla ambazo zilizokuwemo azidhibiti. Inatakikana mwanafunzi azihifadhi hivi vitabu kwa uchache, basi hifadhi zile adilla ambazo zimo kwenye vitabu hiki. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, historia yake inajulikana, lakini kwa ufupi ni mwanachuoni aliyeishi karne za 11 za Hijiria katika miji ya Mamlakatul Arabia Saudia, kabla kuitwa hivyo Saudia. Ilikuwa miji imekuwa tofauti tofauti, kuna Diriyah, kuna Al-Ahsa, kuna Riyadh, kuna tofauti tofauti, na kila moja ilikuwa ina utawala wake. Na Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala alikuwa huko Diriyah, aliishi na akafanya da'wa, kadhalika Al-Ahsa, na aliathirika zaidi na vitabu vya Sheikh al-Islam Sheikh Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah Abu al-Abbas, wa tilmidhuhu Ibn al-Qayyim Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub, ndiyo aliyoathirika nao wanawachuoni hao, akasoma vitabu vyao. Kwa itikadi anayoeleza humu ndio itikadi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yalimpata kumpata juu ya masaibu aliyokuwa ameyapata na kutishiwa juu ya kuuawa kwake, mpaka akafikia wakati akawa anatoka mji kwenda mji mwingine huku akijiliwaza, yupo anatembea kwa miguu na viatu mkononi akijiliwaza, sema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Aya hii anaisoma, anaikariri, yupo njiani anakwenda kutafuta msaada wa kuhifadhiwa kutokana na vitisho vilivyotoka kwa da'wa yake, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anampa fathu wa mke wa Muhammad bin Saud ambaye wakati alikuwa ndiyo mfalme wa Riyadh akitawala. Alipomwambia kwamba nimesikia kaja mwanawachuoni katika mji wetu, waonaje kwamba huyu mtu kukutana naye? Akamwambia muitishe aje nimuone nizungumze naye. Mkewe akamwambia la, utamuhitaji mwanawachuoni, sio wewe utoke uende ili uoneshe heshima yake na utukufu wake. Muhammad bin Saud rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a akalikubali hilo kwa moyo mkunjufu, na ikawa ni sababu ya Allah kumpa nusra huyu Sheikh al-Islam kwa subra yake. Akaenda kule na akazungumza naye, na Na wakaekeana mikakati kwamba yeye Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah aeleze dini, afanye jihadi ya kubainisha. Muhammad bin Saud asimamie jihadi ya saif, ya upanga. Ikawa wakafanya fathu miji mbalimbali mpaka ikafikia kuitwa yote ikawa chini ya Maliki Muhammad bin Saud, ikaitwa Mamlakatu Al-Arabia As-Saudiya. As-Saudiya na Saud, huyu mwenyewe Muhammad bin Saud ikaitwa hivyo, Makka na Madina na viunga vyake. Huyu Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, na ikawa sababu ya da'wa ya tauhid kudhihiri katika miji ya Makka na Madina na viunga vyake, kwa sababu ya da'wa yake hii iliyokuwa akilingania ni dawa ya haki na dawa ya kweli. Hiyo ni historia fupi. Ukitaka historia kwa urefu kidogo rejea kwenye tarjama yake rahimahullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ameanza mwandishi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah au kwa majina ya Allah, kwa sababu ismu ni mufrad mudhaf. Bismillah mufrad mudhaf inafidisha nataka baraka kwa majina yote ya Allah. Bismillah, yani atlubu albarakata min asma'illahi azza wa jalla, natafuta baraka ya kitabu changu hiki kwa majina yote ya Allah azza wa jalla. Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Ar-Rahman, mwingi wa rahma, manake ni mwenye kuwarehemu waja wake zaidi. Ar-Rahman ala wazni fa'lan, Ar-Rahman fa'lan, yani kathiru ar-rahma, wingi wa rehma. War-Rahim bimaana istimraru ar-rahma, kuendeleza kwa rahma. Wa rahmatuhu la tanqati'u, rahma zake Allah hazikatiki. Na uslubu wa kuandika bismillahir rahmanir rahim ndio uslubu wa Rasul alayhi salatu wassalam. Ama hadithi iliyokuja kullu amrin dhi bali la yabda bismillah fahuwa abtar, ni hadithi dhaifu kama idhofisha ahlul ilmi, kwa sababu ndani yake kuna bwana mmoja anaitwa Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a amemjeruhi al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar katika Taqrib at-Tahdhib. Qala rahimahullah, i'lam rahimakallah, i'lam rahimakallah, tambua najua Allah akurehemu. I'lam bimaana al-ilmu, yani kun alima, kuwa wewe mwenye kujua, biilm, kwa elimu. Walilmu huwa idraku ash-shay'i ma huwa alayhi idrakan jazima, hadha ma'na al-ilm. Al-ilmu huwa idraku ash-shay'i ma huwa alayhi idrakan jazima. Idraku shay'i ni kukidiriki kitu, kwa maana kukidiriki, neno idrak ni kudiriki vile kilivyo, ma huwa alaihi, vile kilivyo kile kitu. Ukiulizwa msikiti ni nini, unaweza kueleza ni jengo ambalo hutumia Waislamu kwenye kuswali, kupanga safu ndani yake na mithili ya maneno haya. Ukiulizwa mbwa ni nani, utasema mbwa ni mnyama mkali, hutumika kwa ajili ya kulinda, kwa ajili ya usasi, kwa ajili ya kuongoza, kipofu na mfano wake. Waelezea vile kilivyo kile kitu. Kwa kuwa na elimu, Allah akurehemu. Inakusudiwa ilmu hapa, ilmu ya kisheria. Ukiulizwa ma maana tauhid, unaelewa nini maana ya tauhidi. Kadhalika arkanu tauhidi, kuna rukun za tauhidi na shurutu za tauhidi, kuna sharti zake pia uzijue. Kadhalika dhawabitu tauhidi na nawaqidhu tauhidi. Hayo yote uyajue, ndio wewe unaijua tauhidi. Kuwa na elimu juu ya hayo. Kwa hiyo i'lam, tambua, kuwa na elimu wewe, rahimakallah, Allah akurehemu. Wa hadha uslubu ulama, na huu ni katika miongoni mwa njia za wanawachuoni kwa wanafunzi wao huwaombea dua. Annahu, kama mambo yalivyo, yajibu alaina, yajibu alaina ni wajib, inawajibika juu yetu sisi Waislamu. Yajibu alaina, inawajibika juu yetu sisi Waislamu, taallumu, kujifundisha, arba'i masaila, masala manne, kujifundisha masala manne, kwa maana tuwe na elimu nayo na utambuzi wa mambo haya manne, tuyajue kwa ilmu. Nikisema kwa ilmu, maana yake idraku shay idraka ma huwa alayhi idrakan jazima, ukidiriki hicho kitu jazima, kwa kukata moja kwa moja, hivi ndivyo kilivyo, sio sijui itakuwa hivi, nadhania itakuwa hivi, mimi kwa uoni wangu nahisi itakuwa hivi. Bado hujawa na elimu juu ya hicho kitu. Sawa? Na Allah tuwafikishe tusiwe hivyo. Nikuuliza swali mimi darasa litangulia, tutakwambia nahisi ulisema hivi, sijui ilikuwa ni hivi, nadhani ilikuwa hivi. Tutakwambia bado wewe hujajua juu ya hili, kwa hiyo utaanza mwanzo kitabu. Mambo manne lazima tuyajue, ni wajibu kwetu sisi tuyajue. Alula, la kwanza, alilmu, imeandikwa alaula, nasema alula. Alilmu, elimu, lazima tuijue elimu sisi, lazima tujifundishe elimu sisi, lazima tusome sisi. Na elimu anakusudia hapa ni kitu gani? Akasema wa huwa maarifatullah. Jambo la kwanza ambalo katika elimu tunatakikana tulijue sisi, sio principle za maisha, sio principle za biashara, la, maarifatullah, kumtambua Allah azza wa jalla. Man huwa Allah, nani yeye Allah, ni nani yeye Allah, tumjue Allah vile alivyojielezea. Wa maarifatu nabiyihi, na kumtambua nabii wake alayhi salatu wassalam. Wa maarifatu dini alislam, na kutambua dini ya Uislamu bil adillati, kwa dalili. Haya matatu atalielezea moja badala jingine, kwa haina haja kutolea maelezo hapa. Hapa kayataja tu mambo matatu ndiyo yanayojenga elimu. Kwa elimu ya kisheria inabebwa juu ya mambo matatu. Ukiulizwa, je, unamjua Allah? Umjue Allah kama ambavyo tutaeleza ndani ya kitabu. Je, unamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umjue kama ambavyo tutaeleza ndani ya kitabu. Je, dini hii unaijua? Yani ahkamu na sheria za dini hii unazijua kwa dalili zake? Jambo la kwanza hilo lakikana wewe ujifundishe na ulijue, la wajibu juu yako lazima. Kama hujalijua huko nyuma, huo ndo wakati wako sasa upambanie ulijue. Athaniyatu, jambo la pili, al'amalu bihi, kufanyia kazi bihi, kwa hiyo elimu. Alha yaudu ila alilm, ha inarudi kwa hiyo elimu. Al'amalu bihi, kuifanyia kazi elimu. Elimu ikubadilishe ulivyokuwa kabla ya kuwa na elimu na baada ya kuwa na elimu, paonekane utofauti wako. Athalithatu ad-da'watu ilayhi, kulingania kuelekea kwenye hiyo elimu. Wewe ulishaenda katika elimu, sio? Na ukafanyia kazi ya elimu. Kuna watu hawajaja bado, waite waelekee huko katika elimu. Ukisema uwaite waelekee katika elimu, unakusudia uwaite waelekee katika nini? Maarifatillah wa maarifati nabii wa maarifati dini alislam bil adilla. Wewe ulivyojua na wao wote wajue, jamii yako kwa ujumla wake. Arabi'atu, jambo la nne ambalo wapaswa ulitambue na kulijua, as-sabru ala al-adha fihi, Subra juu ya maudhi katika jambo la elimu, sio jambo la da'wa peke yake. Sababu angesema da'wa ingesema fiha. Fihi maana yake subra katika jambo la elimu, ambalo ndani ya elimu ndio kuna da'wa. Unafahamu? Ndani ya elimu kuna da'wa. Kwa tokea unaanza kusoma hivi sasa hivi, jalia mithili kwamba naanza kusoma tauhidi leo siku ya Jumapili. Fahamu kutoka sasa utapata na masaib na dhiki na maudhi mpaka kufa kwako. Kwa maana ukiwa unasoma, ukiwa unafanyia kazi, ukiwa unalingania, utapata maudhi. Ufanye subra juu ya hayo atakayokusibu. Haya mambo manne ameyataja Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Elimu ni nini inakusudiwa? Al-amalu ni nini? Ad-da'wa ni nini? As-sabru ni nini? Haya hajaeleza bado, tutaeleza. Kwa mithili ya wewe uliyekuwa na shauku ya kutaka kujua jambo, lazima utahudhuria siku zote utambue. Amba mambo haya manne Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Zadul Ma'ad akaita kwamba ndo jihadun nafsi, ndo jihadi ya nafsi. Jihadi ya nafsi ni haya manne. Jambo la elimu, elimu haitakikani na moyo, wewe ulazimishe. Kadhalika al-amal hapatikani hilo, lazimisha. Wad-da'wa was-sabr. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili kauli yake ta'ala aliposema juu ya hayo manne, wal asri, na apa kwa zama na nyakati. Wapo wasema na apa kwa alasiri ni sawa, na apa kwa zama nyakati. Al-azmina allati taqa'u fiha al-harakat au harakatu bani Adam kama qala Ibn Kathir, nyakati ambazo ndiyo pana harakati za wanadamu. Al-asr. Innal insana lafi khusr, hakika ya wanadamu wote wamo ndani ya kula khasara wote. Alif wal lam lilistighraq. والدليل على ذلك جواز وضع كل, dalili kwamba hii ni istighraq, kujuzu kukaa neno kulla. Inna kulla insanin lafi khusr, hakika kila anayeitwa insani, al-insan, kila atakayeitwa insani jinsi huyo yumo kwenye khasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini. Akavua Allah alistithna katika hao wanadamu, ili asiwe aliyekula khasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini. Waamilu as-salihat, na wametenda matendo mema. Watawasau bilhaqi, na wamehusiana kwa haki. Watawasau bisabri, na wamehusiana kwa subra. Mambo manne. Al-iman, illa alladhina amanu, al-iman huwa al-ilmu, imani ndio elimu. Amanu, al-iman bimaana al-ilm. Waamilu salihat, baada ya kujua na kuamini wakatenda matendo mema, bimaana al-amalu bih. Watawasau bilhaqi, ay watawasau biilzami alhaqi, sababu ba itakuwa ni ilsaq, walazimiane nayo, wasiachane nayo haki. Hii ni nini? Ad-da'wa, wanalinganiana katika haki, kwa maana ndio wanalinganiana katika hii da'wa. Watawasau bisabri, na wakahusiana juu ya kulazimiana na subra. Wakati wanaendea haya matatu, hayawezi kukamilika haya matatu illa kwa sababu ya subra. Kwa isbiru ya ahla sunnati wal jamaa, subirini enyi ahlu sunna wal jamaa. Hii ni ushahidi wa haya manne yanatangulia. Qala ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, akasema al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah Muhammad ibn Idris, law ma anzala Allah hujjatan ala khalqi, law Asingaliteremsha Allah hoja juu ya viumbe vyake, illa hadhihi surata, isipokuwa sura hii, lakafatuhum, ingeliwatosha kuhusu haya yaliyoelezwa juu. Kwa maana Allah baada ya kuteremsha wal asri asingelileta aya nyingine kuhusu elimu, ingelitosha wal asri pekee yake. Kwa maana Allah asingelielezea kwenye Qur'ani kuhusu masala ya kutenda mema, ingelitosha suratul asri peke yake, lao kama watu wangeliangalia vyema. Au kuhusu da'wa, Allah ameleta aya za da'wa nyingi, basi ingeleta hii peke yake ingelitosha. Kadhalika Allah ameleta aya za subra, lao kama asingeleta kabakia hii moja ingelitosha. Ndio maana akasema msemaji al-Imam Ibn Kathiri katika al-Bidaya wa Nihaya, akiyakosoa, akielezea maelezo ambayo haya ni makosa, akielezea usahihi katika Bidaya wa Nihaya, usahihi wa maneno ya Imam Shafi alisema lau tadabbara an-nasu ala hadhihi sura la wasa'atuhum. Kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameyanukuu kwa kimakosa, na hii ni sehemu ya binadamu wake. Usahihi alikuwa lau tadabbara an-nasu ala hadhihi sura la wasa'atuhum, japokuwa mafuhumu ni sawa, mafuhumu yafanana sawa, lakini nafsi iliyokuja kwa Imamu Shafi'i mwenyewe hakusema mithili ya maneno haya. Sisi tunasema mithili ya maneno ya Imamu Shafi'i mwenyewe kwa ajili ya kuifanyia kuitunza elimu, sawa. Lau tadabbara an-nasu, lau wangelizingatia watu, ala hadhihi sura, juu ya sura hii, yani al-asr, la wasa'atuhum, ingeliwaenea katika haya manne, wasingelihitaji tena dalili nyingine kuhusu da'wa. Kwa maana angesomewa tu sura hii tayari yeye mwenyewe angelijigeuza. Na wanasema ahlul ilmi, sura hii wal asri ndiyo uhai wa binadamu utembee katika haya manne tu basi, kuanzia kupata ubalege wake mpaka kufariki. Akitembea kwenye haya manne ndio atakuwa hajala hasara. Likitoka moja katika haya, huyo amekula hasara, ya billah. وقال البخاري رحمه الله، نسمع الإمام البخاري رحمه الله، باب العلم قبل القول والعمل. Katika kitabu chake Sahih al-Bukhari bawwaba hadha al-baba, ameweka mlango huu, babu al-ilmi, mlango unaozungumzia elimu, qabla alqawli, kabla ya kusema kuhusu dini hii, kabla ya kulingania kuhusu dini hii. Haikusudii kabla alqawli, kabla ya kutoa shahada, kabla ya kufanya istighfari, la. Alqawl bimaana kabla ya kulingania dini hii, wal amal, na kabla ya kufanyia kazi lazima uwe na elimu. Kwa maana kisilimu mtu huwa anafundishwa kwanza tohara na kuwa hivi, anapewa elimu. Kwa hiyo dini hii haitaki kusema na kutenda pasina elimu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na Imam Bukhari rahimahullah akaweka dalili kauli yake Allah ta'ala kwenye mlango wake, akaweka fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Fa'lam al-ilmu kama sabaqa al-kalam. Fa'lam, tambua, kuwa na elimu, annahu, kama mambo yalivyo, la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbika, nataka msamaha kwa mola wako. Hakuweka Allah kwanza jambo la la ilaha illa Allah, jambo la istighfar, pasina kuwa na elimu kwanza. Kwa hakuna kutenda tendo la ulimi, wala hakuna kutenda tendo la viungo, wala hakuna kutenda tendo la moyo isipokuwa baada ya kupewa elimu. Na ndio maana analinganiwa mtu kwanza katika da'wa, ndipo anasilimishwa, na akisilimishwa husomeshwa, anaambiwa qul ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hadha alilm, hii ni elimu, anafundishwa. Fabada bililmi qabla alqawli wal'amal, ameanza mwanawachuoni huyu al-Imam al-Bukhari kwa elimu kabla, au ameanza Allah azza wa jalla kwa elimu kabla ya kusema na kutenda.
Wapata wapi masufi nguvu ya kutenda pasi na elimu? Thumma qala rahimahullah, nimesema tunaenda kwa maelezo madogo madogo sababu ni muraja wa kitabu. I'lam, tambua, kuwa na elimu, mithili ya maana tuliyotoa katika i'lam ya kwanza. Kwa ningekuuliza i'lam maana yake nini, uje unijibu kwamba maana yake al-ilmu wal-ilmu idraku ash-shay'i ma huwa alayhi idrakan jazima. Rahimakallah, Allah akurehemu. Rahimakallah, Allah akurehemu, ni dua. Annahu, kwamba mambo yalivyo, yajibu ni wajibu. Wajibu wa pili naelezea kwenye kitabu sasa. Yajibu ni wajibu ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu mwanamme, wa muslimati, na muislamu mwanamke, taallumu, kujifundisha, hadhihi athalathi masaila, haya mambo matatu. Hadhihi thalathi masaila, mambo haya matatu. Wal'amalu bihinna, na kuyafanyia kazi hayo matatu. Wal'amalu bihinna, na kuyafanyia kazi hayo matatu. Kwa kuna mambo manne juu utakiwa uyajue kwa upande wa nafsi yako ili iokoke na adhabu za Allah. Mambo manne atakiwa uyajue. Kisha kuna mambo matatu ambayo wewe uyajue kwa namna utaratibu wa maisha wote unaokwenda. Hizo habari uwe nazo, uzijue, usije ukaziingia hizo habari. Sawa? Za mwanzo uwe nazo, ushikamane nazo. Hizo zinafuata sasa hivi usije ukajiingiza katika kinyume chake au vile lilivyo jambo. Alula, la kwanza, anna Allah khalaqana, kwamba Allah azza wa jalla tambua ndiye ametuumba. Anna Allah khalaqana, hakika Allah ametuumba. Kwa hiyo muumbaji wetu sisi ni Allah azza wa jalla. Warazaqana, na ameturuzuku Allah azza wa jalla kwa riziki mbalimbali tokea tumo tumboni mwa mama zetu mpaka tumetolewa, mpaka tumekuwa wakubwa. Walam yatrukna hamala, na wala hakutuacha hamala. Hamala man la riayata lah, asiye na uchunga, asiye na uchunga na usimamizi. Kwa hiyo hamala akatuacha bure bure pasina kuwa na mchungaji wake. Hakutuacha hivyo Allah azza wa jalla. Bal arsala ilaina rasula, bali ametuma kwetu sisi mtume. Faman ataahu dakhala aljannata, atakemtii huyo mtume ataingia peponi. Allahumma ij'alna minhum. Waman asahu dakhala an-nara, na atakemwasi huyo mtume ataingia motoni, wal'iyadhu billah. Jambo hili la kusudiwa, usije ukaenda kinyume na itikadi hii kwamba kuna muumbaji asiyekuwa Allah. La, muumbaji wako ni Allah peke yake na ndiye anayekuruzuku. Kadhalika baada ya kukuruzuku na kukuumba akakutumia miongozo iliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe uifuate miongozo hiyo. Ukiifuata umeokoka, ukiiacha utakuwa umeangamia. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili juu ya kwamba hakutuacha bure bure na ametutumia mtume ni kauli yake Allah Ta'ala aliposema, inna arsalna ilaykum rasula, hakika sisi tumetuma kwenu nyinyi mtume mmoja, shahidan alaykum, yupo pamoja na nyinyi, kwa maana anakushuhudieni mnayoyafanya. Shahidan alaykum kama arsalna, kama tulivyotuma nyuma, ila Fir'auna, kuelekea kwa Fir'aun, rasula, mtume Musa alayhi salam. Fa'asa Fir'aunu, akaasi Fir'aun ar-rasula, mtume Musa.
Fa akhadhnahu, tukamwadhibu, akhadhan wabila, adhabu kali yenye kufedhehesha. Nini maana ya aya hizi? Maana yake tumetuma kwenu nyinyi mithili ya tulivyotuma kwa Firauni mtume. Sawa? Aliamrishwa Firauni amtii mithili ya mlivyoamrishwa nyinyi. Firauni kamwasi mtume wake akaadhibiwa. Allah hakutuambia kama atatuadhibu sisi kwa kumwasi mtume, bali sisi wenyewe tuliweke sawa jambo kwamba ikiwa katumiwa Firauni kama tulivyotumiwa sisi, alipoasi Firauni aliadhibiwa, na sisi tukiasi tutaadhibiwa mithili ya adhabu aliyoadhibiwa Firauni. Jambo la kwanza hilo watakikana ulijue kwamba Mola wako ni Allah peke yake. Hii inaitwa tauhidu ar-rububiyya, kwamba Allah ndiye aliumba. Sababu tauhidu ar-rububiyya kwa ufupi maana yake ni af'alullah, ni yale anayoyafanya Allah. Sawa, kila ambalo alifanya Allah ni tauhidu ar-rububiyya, kwa tunaitakidi juu anayofanya Allah. Athaniyatu, jambo la pili ambalo wewe litambue na ujifunze nalo, anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu, hakika Allah haridhi, la yarda, haridhi, la annafiya, Allah anakanusha asisingiziwe na masufi. Anna Allah la yarda, Allah haridhi an yushraka, kushirikishwa, an yushraka, kushirikishwa, maahu, pamoja na yeye, ahadun, yoyote, fi ibadatihi, katika jambo la kuabudiwa yeye, la malakun muqarrabun, si malaika walio karibu, waliokaribishwa, muqarrabun, waliokaribishwa na Allah, yani walio karibu na Allah huko mbinguni. Ni dalili kwamba Allah yuko wapi? Juu. Wala nabiyun mursalun, wala nabii mwenye kutumwa. Allah pia haridhii kushirikishwa na nabii wake. والدليل قوله تعالى، دليل قوليات تعالى، وأن المساجد لله، na hakika misikiti yote ni haki ya Allah, ni yake yeye Allah. Fala tad'u, musiabudu. الدعاء بمعنى الدعاء المسألة، والدعاء بمعنى الدعاء العبادة. فلا تدعوا، musiabudu, مع الله، pamoja na Allah, ahadan, yoyote, si misikitini wala si nje ya misikiti. Tauhidi gani hii? Al-uluhiyya, au huitwa tauhid al-ilahiyya, au huitwa tauhid al-ibada, na majina matatu. Jambo la pili ambalo wewe litambue kwamba Allah haridhii shirki. Athalithatu, jambo la tatu, anna man ataa ar-rasula, hakika mwenye kumtii mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa wahada Allah, na akampwekesha Allah peke yake kwa tauhid ar-rububiyya wal-uluhiyya, la yajuzu lahu, haijuzu kwake, haistahili kwake, haimkiniki kwake, wala haiwi muwalatu, kuwa na mapenzi na nusra na kuwasaidia. Muwalatu inaingia nusra wal mahabba wa dhahr almudahara. Haisilihi kwake yeye muwalatu, kuwa na mapenzi ya nusra, man, yule ambaye hadda Allah, amempiga vita Allah, wa rasulahu, na mtume wake, walau kana aqraba qaribi, hata kama amekuwa huyo aliyepiga vita Allah na mtume wake ni aqraba qaribi, wa karibu zaidi katika jamaa zake. Hii yaingia tauhid ambayo imetaja baadhi ya ahlul ilmi, miongoni mwao Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wusabi Al-Abdali Al-Yamani kwenye kitabu chake Al-Qawl Al-Mufid fi Adillati At-Tauhid. Yeye amesema kuna tauhidi za aina nne.
Tauhid rububiyya, tauhid al-uluhiyya, tauhid al-asma wa sifat, tauhid al-mutabaa. Wal mutabaa ndio hapa man ataa ar-rasula. Na baadhi ya ahlul ilm wamepinga tauhid al-mutabaa, lakini ameandika na akastadili katika kitabu chake Qawl Mufid. Haistahili kwake yeye kwamba yeye anamtii Allah na mtume wake kisha akawa na mapenzi na washirikina, kwa maana hawakai kwenye moyo mmoja. Allah na washirikina hawakai kwenye moyo mmoja. Ima mtu awe mushrik au awe muwahid. Haiwezekani mtu akawa muwahid wakati huo huo ni mushrik, kwamba huyu ni mshirikina lakini ana sehemu katika taa ya Allah. Umefahamu? Atakayemshirikisha Allah ameondosha moja kwa moja mahabbatullahi wa rasuluhu. Sio, nimeelewa? Na atakayemtii Allah moja kwa moja aondoshe mahabbatul mushrikin wa shirk. والدليل قوله تعالى لا تجد قوما، hutakuta wewe Muhammad watu, la tajidu qauman, hutawakuta wewe Muhammad watu, au hutawapata Muhammad watu yu'minuna billahi, wanamuamini Allah kwa dhawabiti za imani kama ambavyo tutaeleza mbele, wal yawmil akhir, na wanaamini akhira kwamba ipo siku ya kufufuliwa. Huwakuti Muhammad watu hao yuwaduna, wakawa wana alwadda walmawadda walwidad, wakawa na mapenzi. Man hadda Allah wa rasula, kwa yoyote anayempinga Allah na mtume wake, anayempiga vita Allah na mtume wake, anaingia hapa ni mushrik, anampiga vita Allah na mtume wake, anaingia hapa ahlul bid'ah, anampiga vita Allah na mtume wake, anaingia hapa al-usat min almuslimin. Ndio maana ukisoma alwala'u walbara'u kuna dhawabit katika alwala walbara, kwenye kupenda na kuchukia. Kuna wanaochukiwa moja kwa moja ala al-itlaq, na kuna wanaochukiwa kwa nafasi zao. Kwenye kitabu Ittihaful Wara fi Masail alwala walbara ameeleza mle ndani utaratibu wa kumchukia mtu na utaratibu wa kumpenda mtu. Tutaelezea biidhnillah tabaraka wa taala haya yote Allah akituwafikisha. Walau kanu, na hata kama watakuwa hao wanaompiga vita Allah na mtume wake, abaahum, baba zao, ima waliowazaa. Na ikisema abaahum wanaingia baba na mama, baba anambeba mama, isipokuwa palipovuliwa katika sheria, kama ile hadithi iliyokuja man ahaqqu bihusni suhbati, sema mtume ummuka thumma qala thumma man qala ummuka qala thumma man qala ummuka qala thumma qala abuka. Hapa amewagawa Allah baina ya huyu na huyu. Kadhalika kwenye mirathi Allah amewagawa baba na mama mbali mbali, lakini hapa anaingia baba na mama na aliyekulea anaingia hata kama ni baba zao na wazazi wao ndio wanaompiga vita Allah na mtume wake, ambao wao wana haki ya kupendwa, hawa hawawapendi waliomwamini Allah na mtume wake kwa sababu tu hawa ni washirikina. Au abnaahum, au watoto wao, ambaye mzazi huathirika na mapenzi ya mwanawe. Akiwa ni mushriki mwanawe, hakuna mapenzi baina yake na baina ya yule anayemshirikisha Allah. Kwa nini? Kwa kuwa amemshirikisha mpenzi wake zaidi ambaye ni Allah azza wa jalla. Au ikhwanahum, au ndugu zao, kaka, dada, wote wanaingia hapa. Au ashiratahum, au jamaa zao, wajomba, mashangazi, sababu baba wanaingia baba, babu na kwenda juu, na mama, bibi na kwenda juu, wameingia kwenye aba. Ashira wanaingia mashangazi, wote wanaingia, wajomba na wengine. Ulaika, watu hao waliosifiwa juu, wepi yu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wakawa hawana mapenzi na hawa. Kataba fi qulubihimul iman, ay aujaba Allah fi qulubihimul iman, amekwisha wajibisha Allah kwenye nyoyo zao imani. Kataba bimaana aujaba, kama aya ilivyokuja alladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Amekwisha wajibisha Allah imani kwenye nyoyo zao tayari, sema hawa ni mu'minun.
Wa ayyadahum, na akawatia nguvu Allah azza wa jalla, biruhin minhu, kwa roho itokayo kwake, kwa maana kwa wahi utokao kwake. Allah amewatia nguvu kwa al-adilla ash-shar'iyya juu ya yale wanayoyafanya. Wakijisi wasiwasi kwamba hii mzazi wangu huu anasoma aya Allah, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, inamliwaza hii, inampa nguvu imani yake. Wayudkhiluhum jannatin, na anawaingiza hawa watu Allah katika mabustani ya pepo, tajri min tahtiha al-anharu, inapita mbele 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 kwake. Asema min tahtiha bimaana amamiha, kama Ibn Kathir wa Ibn Qayyim, mbele ya pepo hizi al-anhar, mito, khalidina fiha, wakae humo wao milele. Radiyallahu anhum, amekwisha waridhia Allah wao. Waradu anhu, na wameridhia yale ambayo Allah atawapa hawa. Ulaika, hao hizbullah, Allah akawaegemeza kwake, ndiyo chama chake, ndiyo kikundi chake, ndiyo watu wake Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, Allahumma ij'alna minhum. Tambueni kwamba hakika ya watu wa Allah ni wenye kufaulu. I'lam, tambua ndugu yangu, arshadaka Allahu li ta'atihi, akuongoe Allah kuelekea kwenye taa yake. Anna alhanifiyata, kwamba neno hanifia, neno hanifia tunaposoma katika aya wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa, hunafa hanifia, maana yake nini? Wanasema ahlul ilm, hanifia hiya almillatu almailatu 'an ash-shirki, hiya almillatu ni dini, almailatu iliyotenguka, iliyokaa upande, ani shirki, kutokana na shirki. Shirki iko huku, hii mila ikamili upande mwingine, sababu an litajawuz ani shirki, kutokana na shirki. Millata Ibrahim, mila ya hanifia ni mila ya Ibrahim Abu Tauhid, mila yake Ibrahim hii nayo ni ipi? Ukiambiwa hanifia ndo nini? An ta'budu Allah wahdahu, ni wewe kumwabudu Allah peke yake, mukhlisan, hali ya kuwa wewe ni mwenye kukhalisisha. Ikhlas bimaana tasfiyatu niyya, kuisafisha nia yako na matakwa yako unasafisha. Lahu, kwake yeye Allah, adina, dini hii ulionayo. Nafanya matendo haya sababu dini bimaana ya al-amal, wa dini bimaana al-jaza, na hapa kusudiwa ad-dini bimaana al-amal. Tunapokuja ad-dinu nasiha, maana yake ni matendo. Ni wewe kumwabudu Allah hali yako ni mwenye kumtakasia yeye Allah dini. Wabidhalika, na kwa jambo hilo la kumtakasia Allah dini, amara Allahu jamia nnasi, ameamrisha Allah watu wote. Wa khalaqahum laha, na amewaumba watu kwa ajili ya jambo hilo, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwapatikanisha mimi, ma khalaqtu ma aujadtu, sikuwaleta mimi duniani majini na watu, sikuwaumba illa isipokuwa liya'budun, lighayatin khas, kwa lengo maalum khasa, alibada liya'budun, kwa ajili ya kuniabudu. Adh-Dhariyat aya 56. Wa maana ya'budun, na maana ya'budun ay yuwahhidun, wanipwekeshe, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika aya hii alivyoeleza hayo al-Imam al-Baghawi katika tafsiri yake. Yuwahidun ni kumpwekesha Allah peke yake, Hayo yatambue na uelewe ndugu yangu. Wa a'dhamu ma amara Allah bihi, na kubwa zaidi ambalo Allah ameliamrisha kwalo jambo hilo, at-tauhidu, ni kumpwekesha Allah peke yake. Wa huwa ifradu Allah bil ibadati, nalo ni kumpwekesha Allah katika ibada, kumfanya Allah peke yake. Sababu tauhid ni masdar ya wahada yuwahidu tauhida, ay ja'alu shay'in wahida, kujalia kitu kuwa ni kimoja. Fa at-tauhid ja'alu Allah wahid, kumjalia Allah ni mmoja peke yake. Wa a'dhamu ma naha anhu, na kubwa zaidi alilolikataza Allah kwa jambo hilo, ashirku, ni kumshirikisha. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, nayo ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Kwa maana ukaingiza ibada ya asiyekuwa Allah pamoja na Allah azza wa jalla. Fa idha qila laka, ukiambiwa wewe ndugu yangu ambaye wasoma kitabu hiki na Muslim, mal usulu thalathatu, ni ipi hiyo misingi mitatu? Si manake misingi mitatu, misingi al-aslu ma yubna alayhi ghayruhu, ni kile kinachojengewa juu yake kitu chingine. Kwa maana tukisema kwamba kinachojengewa juu ya kitu chingine, hicho kilichojengwa juu ya msingi hakiwezi kusimama pasina hichi cha chini, si ndio? Kwa hiyo ni kipi hicho ambacho kimekaa chini juu pakaja vitu vingine? Kwa kitu hicho kikosekana cha juu kitadondoka. Ni kipi? Mal usulu thalathatu, ni ipi misingi mitatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, ni wajibu juu ya binadamu kuitambua na kuielewa, ni ipi? Faqul, sema, ma'rifatu al-abdi rabbahu, ni mtu kumjua Mola wake. Ma'rifatu al-abdi ni mja kumtambua Mola wake, wa dinahu, na kuitambua dini yake, wa nabiyahu, na kumtambua nabii wake Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo siku ya kwanza, acha nikomee hapo.